Basi asubuhi kiasi saa 1:30 linalia honi la watu kwenda kazini. Waliweka dasturi wao, ukifika saa 1:30 wanapiga honi, yani kujulisha kwamba huu ni wakati wa kuanza kazi. Likalia. Lipolia ile honi, mara nasikia mlango wetu mafunguliwa. Amesimama kijana mmoja mdogo, wakati huo nilikuwa simjui. Swali lake la mwanzo anasema, nani Aman Thani hapa? Nikaambia mie. Akaniambia wewe ndio uliokuwa General Secretary wa Hizbu baada ya babu? Nikaambia naam, mimi ndiye. Na sasa wewe ndio sekretari wa chama chenu cha Kiislamu? Nikamwambia ah, si mie, wala sikijui chama hicho mimi. Akaambia ukijui? Nikamwambia sikijui, ndio kwanza nakusikia. Akaniambia utakijua baada ya muda mdogo. Wengi wanakuja hapa wakiulizwa kitu wanasema hatujui, lakini wakishakutana na vidume vya kazi, ndio lugha yake, basi mara wenyewe wanakubali kwa najua. Basi na wewe vile vile utajua. Vile nitajua. Akafunga mlango kwa jeuri sana, akafunga kwa nguvu mlango, akashika njia yake zake. Akafungua mlango akasema Aman Thani na atoke. Nikatoka mimi mbele, yeye nyuma. Pita tukaenda zetu moja kwa moja mpaka katika office kubwa. Tukaingia chumba, si office, chumba kikubwa. Kufika katika chumba kile, mwili ulisisimka, semi uongo. Nakuta marundi kwa marundi ya fimbo za mipira zimefungwa hivi, rundi kwa marundi imekaa ndani. Natazama, natupa macho ya meza, naona kuna kamba hivi ina kitanzi, pana bastola juu ya meza. Iko meza moja na viti viwili. Mara nikamwona Mandera anaingia na Juma Musa. Huyu Juma Musa kijana Kiunguja, kijana wa shamba, baba yake alikuwa mtetezi wetu wa Hizbu. Hakushinda katika uchaguzi, lakini ndio baba yake. Na yeye huyu aliwahi kuwa polisi zamani, na akawa katika magazeti ya kichama Jogoo na nini, anachukua yeye kutembeza tembeza kuaga. Alikuwa mmoja, sijui vipi ilikuwa, hata nikamkuta katika wakati huo yuko upande huo na katika hao masecurity wakubwa huko. Akaja yeye, akaja na mwingine anaitwa Ame Fidia na mwingine anaitwa Haji. Huyu Ame Fidia mtu wa Tumbatu, huyu Haji mtu wa Bumbwini, na mwenyewe Mandera. Nikawekwa juu ya kiti, Mandera akakaa juu ya kiti. Mandera ananijua na mimi namjua. Akaniambia, Amani, unajua umeletewa nini hapa? Nikamwambia sijui. Akaniambia umeletewa kwa sababu kiko chama amefungua cha Kiislamu huko Dar es Salaam, na madhumuni ya chama hicho ni kuleta, mwenyewe katumia neno, kuleta ukorofi katika serikali ya Mapinduzi ZAanzibar. Na tunajua kwamba nyie mnatumiwa tu, lakini wako wakubwa wa chama hicho tunawajua. Basi mmeletwa hapa muweze kwa mdomo wenu kutuelezea vipi, nini madhumuni ya chama hicho na hawa wakubwa majina yao nani na nani. Nikamwambia wallahi wewe unasema unawajua, mimi sijui hicho chama wala siwajui wakubwa nani. Akaambia sikiza man, hapa sisi tuna ruhusa kutafuta ukweli kwa njia yoyote. Tuna ruhusa kupiga, tuna ruhusa hata kuua, lakini tupate ukweli. Basi ukitaka hayo yakufike, yatakufika.
Maana hatukubali sisi ututoe toe tu hivi, lazima tupate ukweli. La, ukitaka salama basi sema ukweli, utakaa hapa kwa muda mchache na utatolewa, utakwenda zako kwako. Basi Mandera akamwambia, sikiliza Amani, hapa lazima useme kweli ndio utapata usalama wako, lakini ukijaribu kufanya ukaidi ukababaisha utaumia bure. Ukisema ukweli utakaa hapa ndani kwa muda mchache, utatolewa, utarejea kwako, utafanya kazi zako. Basi tuambie kweli. Kaambia sina la kweli la kuambia isipokuwa haya nakwambia. Mimi sikijui chama hicho wala siwajui wakubwa chama hicho, sijapata kukisikia, ndo kwanza leo na nimemsikia asubuhi huyo mtu alikuja chumbani akaniambia wewe ndio mkubwa wa chama hicho, na sasa hivi nakusikia wewe. Sikijui mimi kabisa. Mimi najua kiko chama cha Waislamu cha East African Muslim Welfare Society, na mimi simo katika chama hicho. Akaniambia hicho sicho chama chenu cha siri. Kaambia hilo sijui mimi bwana. Basi naam, kiasi cha kumwambia hivyo sijui. Akasema sasa unafanya kaidi wewe. Eh bwana, mpandisheni juu ya meza, mlazeni meza kubwa hivi. Basi wale wenzake wale kina wafidia nilivyo pupu, kaambia da nitapanda mimi. Hao wakanilaza kifudifudi. Yule mmoja kamata mkono huu na mmoja kamata huku, wengine mguu kule, na Mandera kamata fimbo lake lo mpira. Basi naam, alianza kunipiga. Kwanza kabla kunipiga aliniuliza, umefunga we? Nikamwambia nimefunga. Akaniambia basi futari yako ni fimbo leo. Nikamwambia wala. Akanipiga toka nikifanya ujabari wa kujizuia mpaka siwezi kujizuia, nikawa napiga makelele. Ameshika tu kunipiga tena pale popote, mgongoni, matakoni, miguuni, anapotaka mwenyewe tu anapiga kwa nguvu zake. Alipiga mpaka labda naweza kusema akachoka yeye tena, maana mimi sina kulifanya, nimekamatwa huku na miguu na mikono, sina kufanya. Akawacha, akakaa juu ya kiti, asema tena mkakaa juu ya kiti. Kwa hali niliyokuwa naona kizunguzungu, naona tabu, mate haendi rohoni, nimeteremka, miguu haikamati chini, kwa sababu mpaka nyayoni walipiga mafimbo, haikanyagi chini, hivyo hivyo napesuka pesuka hivi na uko nazuia. Nikakaa juu ya kiti. Akaniambia, umeona hii sasa hivi hatujafanya bado kazi yetu, nimekuonesha tu kwamba tunaweza kufanya kazi, basi fikiri uzuri utujibu. Nikamwambia sina la kufikiri mie, kwa sababu ningekuwa nalijua hilo jambo nisingekubali umtese namna hii. Ningekwambia khiari yako, alafu nini utafanya? Kwa nini kubali mateso? Kwa sababu sijui mimi hata kidogo, sijui. Basi nakwambia lote unaotaka kufanya fanya. Basi akatoka akaenda jiji, akarudi. Yeye unasemaje? Nikamwambia sina kusema, ndichokwambia. Ewe mtie kamba. Nikaletewa ile kamba la kitani, kitanzi kile, nikavalishwa shingoni. Halafu wakaichukua ncha yake, dirisha la chumba hiyo lipo juu hivi, wakaitia kwa kule, wale wakatoka nje, mimi nimekaa juu ya kiti ndani, ikawa wanavuta mfano wa mtu anavuta ndoo katika kisima, katika roda ile, mtu kati ya kamba, kisima kina roda kichuma hivi wanaita roda. Basi mfano wake wanavuta kule nje. Sasa akivuta mimi nanyanyuka hivi, inanifika hapa, inanuma ile kamba mpaka na Mandera kazi yake kusema vuta wacha, akiwacha nabatika chini, vuta wanavuta. Ilikuwa huu kama nafanya kama mchezo hivi mpaka.
Mpaka walivyoona wenyewe nani wakawacha. Lakini sasa hivi naweza kuihadithia. Wakati huo ilikuwa ndaumia kweli kweli. Wakaniacha nikakaa pale. Je, unasemaje sasa? Pumzika, alafu waza upate kusema kweli. Sisi tunaondoka, nyie kaeni naye. Ikiwa atakwambieni basi mtakuja kutuambia. Wakatoka wao, Mandera na Juma Musa akatoka. Na mtu mwingine akatoka, Juma Musa akabakia. Juma Musa akanambia, Amani, utaumia bure, na hapa iko ruhusa mpaka kuua mtu, na wengi wameshakufa, utaumia bure, bora useme kweli unusurike. Nikanyamaza kimya, nikaona nishasema mimi, nitasema tafulani moja kwa moja mimi. Nyamaza kimya, sikumjibu lolote. Mara akaingia Mandera. Je, kasema lolote? Na Musa anajitia ukaidi bwana. Ala, basi bora toa shahada kabisa. Bora tukuue, huna faida kukaa. Akaambia huyo amefidia, mfunge kitambaa cha uso. Nikafungwa kitambaa cha uso. Kabla sijafungwa naambia unaiona hii? Nikaambia naiona. Nini? Nikaambia sula. Akaambia basi haya. Nikafungwa kitambaa cha uso ile. Akaniwekea shikioni hapa. Unaona hii? Nikaambia naam. Naona bwana. Kwa hakika nilikuwa ndo kama ndo nimeshakufa. Lakini najua naona naamini kwa utani wa kweli, kwa sababu si kama kitu cha uongo wanaua kila mara. Basi sio kitu cha ajabu, nikaona taua. Nini nitafanya? Basi nauwe. Akaiondoa hapa. Afungwa uso. Mara nimesikia mlio wa risasi kwa nguvu. Lakini najiona haikunipiga kitu. Sasa imekuwa kama mtu mko katika ndoto. Hii imenipiga mie hii au? Lakini kwa ile hofu nilokuwa nazo nilianguka. Nilianguka hasa chini. Nasikia wao kama kwa mbali wanacheka. Si unajitia wewe ujabare, mbona unaogopa kufa? Mbona unaogopa kufa? Unaangukia nini sasa hivi? Hujapigwa bado unaanguka. Mnyanyue, mnyanyue, nikanyanyuliwa. Fungue, nikafunguliwa kitambaa. Mandera kakajua kiti. Saa hizo saa 7 ya mchana. Toka saa 2 asubuhi ni katika heka heka hiyo mpaka saa 7 ya mchana. Mwezi wa Ramadhani nimefunga. Mandera akakaa akaniambia, sikiliza, haya yote tulokufanyia leo si chochote, lakini mchezo utakuwa kesho. Ukiwa tunakuachia leo uende ukafikiri uzuri, kesho uje na jawabu litoweza kutwambia kweli jawabu hili unatuambia. Ukileta uongo, ukileta ukaidi wako, basi kesho tunakwambia nini nitakufanyia tangu sasa ujue. Tutakutoa kucha za mkono, tutakutoa kucha za miguu, tunao vitu vyetu hapa kutolea kucha, tutakupanga hina. Akacheka, unaijua hina yoe? Kaambia sijui. Najua hina hina. Akaniambia hiyo hina ya pilipili hoho zimeshasagwa nzito nzito, ndio utapakwa katika vidole vyako. Ikiwa mpaka hapo utakuwa bado mkaidi, basi zipo adhabu zingine kabla ya kukuua tutakufanyia kama tunavyowafanyia wengi hapa, na mwisho wake wana ukaidi unatoka. Sasa tunakuachia uende zako, mpelekeni chumbani. Basi nimeondoka pale kama mtoto mdogo, anaanza kwenda tata. Mmoja kanizuia huku, mmoja maana siwezi kukanyaga uzuri katika mpaka nyayoni nilipiga, naumwa mwili mzima, nikapelekwa mpaka chumba.